Kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia kwenye bajeti kuu ya serikali. Na kwa sababu ya muda nitaomba nipite haraka haraka, maana yake nilikuwa najua na dakika 10, nilitaka nipite wizara zote, lakini nitapita haraka haraka ili kuweza kukimbizana na muda. Kwanza nimpongeze Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na maneno maneno yanayozungumzwa huko nje kwamba Tanzania tuko si kwenye vikwazo, tuko kwenye nini, lakini kwenye bajeti hii unaona kabisa kwamba bajeti imeongeza. Wakati mnapiga maneno ya anaongeza hela kuonesha pesa itapatikana na Watanzania watapata kile wanachostahili. Nampongeza sana Dr. Samia Suluhu Hassan na naipongeza Wizara ya Mambo ya Nje. Nilimuona mama Russia yuko Urusi. Acha mama aendelee kuitafuta pesa kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania. Hayo maneno maneno awaachie yeye, atafute hela, sisi tuna shida na hela kwenye nchi hii. Lakini la pili, naomba tuongee ukweli. Wabunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania tumekataa kuwa wanafiki, tumekataa kuwa vigeugeu kwenye swala la bodaboda. Tumekataa, na hii ni kwa sababu wakati tunagombea hawa vijana wa bodaboda ndio lilikuwa jeshi kubwa tunalitanguliza mbele ili tuweze kupata ushindi katika majimbo yetu. Kwa hiyo linapotokea jambo lolote ambalo linawahusu bodaboda, linawahusu watu ambao tuliwategemea wakati tunatafuta vyeo hivi kuja kukaa kwenye viti vyekundu, lazima tulijadili kwa kina kuona namna ya kuepushia mzigo. Naomba Mheshimiwa Waziri, ili wazo la kuongeza tozo kwenye bodaboda ulitoe. Na mimi wakati nagombea nilijitabanisha wazi kwamba mimi ndo mfalme wa bodaboda katika nchi hii ya Tanzania. Hatutakubali kuona vijana wanaongezewa mzigo. Asilimia 75, nendeni mkachunguze, asilimia 75 ya bodaboda ni darasa la saba, ambao darasa la saba ambao wametengwa kwenye wizara karibia zote. Ukituona juzi kulikuwa na kazi zimetangazwa jeshini, wanatangaza kuanzia form 4, form 6 vyuo. Darasa la saba mmewaacha mtaani. Angalieni wizara zote. Sasa sehemu ambapo wamejiegemeza tunataka kwenda kuwakandamiza na zaidi ya asilimia 75. Na mimi ni darasa la saba, niko humu ndani, siwezi kuwageuka ndugu zangu, siwezi kuwageuka. Kwa tunaomba hizi tozo zipelekwe sehemu zingine, si mtuletee sisi watu watungi. Bia ilikuwa inauzwa 1000, mkapandisha 2000, 3000, 5000, tunalipa tu. Watoleeni bodaboda, tuleteni sisi watu watungi, sisi tutalipa hiyo, wala haina shida yoyote. Lakini la pili, twende kwa Wizara ya TAMISEMI. Naomba sana, nyie ndiye mmebeba tunasema sifa ya chama chetu cha Mapinduzi. Nyie ndiye mmebeba maono ya wabunge wote karibia humu ndani. Ukisikia wabunge wote wameongelea kuhusu barabara, wameongelea kuhusu vituo vya afya, ni nyie TAMISEMI. Tunategemea kwa kupitisha bajeti hii ya zaidi ya trilioni 62, tunategemea mtaenda kutekeleza yale ambayo wabunge humu ndani tumewaomba mwende mkatusaidie kwenye majimbo yetu, ikiwepo barabara. Jimbo la Kigoma mjini tunalia na barabara. Nilisema hapa kwenye wakati tunachangia kwenye Wizara ya TAMISEMI, baadhi ya barabara nilizitabainisha hapa, ikiwemo barabara ya Serengeti, na namshukuru sana Shemdoe, tayari kule nimesikia barabara ya Serengeti inatangazwa kwa ajili ya kujengwa. Nashukuru sana. Na barabara zingine zote ambazo niliziomba, ikiwemo barabara ya kutoka Mji Mwema madukani kwenda mpaka kwa mzee wangu Sheikh Uwesu. Nawaomba sana TAMISEMI mtusaidie. Lakini twende kwenye Wizara ya Ulinzi.